1-1 Simba Sports Club dhidi ya ASEC Mimosas zinakamilika dakika 90 na wana Simba pengine wanatoka vichwa chini kwa sababu walitegemea makubwa zaidi na uhakika. Kikuji pamoja na Dani Mnyama, wao niambie kwa kile ambacho wamekiona. Kikuji, vipi bwana?
Poa poa.
Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Dakika 90 zimekamilika 1-1. Nataka nisikie kwanza kutoka kwako, matokeo umeyapokeaje?
Nimeyapokea kama matokeo ya mpira wa miguu. Najua mpira wa miguu kila mtu anacheza, kila mtu anaingia na plani zake. Tumeingia tumepata goli na wenyewe wakapata goli. Kwa upande wangu mimi matokeo ya moja kwa moja sina namna, nimeyapokea. Nimeyapokea kwa upande wangu.
Unadhani leo wapi kidogo palikuwa pagumu kwa sababu mlionekana mnacheza vizuri na hili ni dimba lenu la nyumbani?
Mpira yani mimi naweza kusema tu bado tunapitia vipindi vigumu. Sijaelewa shida iko wapi, kwa sababu kama unavyosema mpira unachezwa, lakini sasa mwisho wa siku kila mechi tunayocheza lazima turuhusu goli. Yaani hapo tu ndo wasiwasi wangu mimi kwamba hata tunaposhinda hata goli 5 lazima turuhusu goli. Ila kwa upande wa matokeo ya kawaida mimi siwezi kujaji sana kwa sababu mpira nimeucheza japo sio kwa manufaa sana, najua ugumu wa uwanjani. Kwa hiyo mimi siwezi kuongea mambo mengi sana sababu kila mtu ameangalia. Unaweza ukute mimi kuna matukio mengine nilikuwa sioni alafu nikawa muongo. Lakini kifupi inaumiza kidogo matokeo kama haya kwa sababu unapokuwa kwenye uwanja wa nyumbani natakiwa upate pointi 3, ila yote kwa yote inabidi kupokea tu hiyo iliyotokea tokeo moja.
Tusimame kwa hapa. Dani, sogea hivi bana. Naona mpaka umeshika kiuno ndugu yangu. Pole.
Asante.
Wanasema pengine ndio ilikuwa sehemu ya kujipigia hii leo, lakini ni kama maiti amemng'ang'ania muoshaji.
Yote kwa yote tunashukuru kwa sababu ukiangalia kuanzia kipindi cha kwanza Simba walikuwa wamedominate mpira vizuri, lakini nafikiri kuanzia kipindi cha pili walivyofanya sabu, nafikiri ndo kidogo tatizo likaanza kuonekana na mpira ukawa ume slow down kidogo. Lakini all in all, kikubwa tulikuwa tunataka pointi 3 kwa sababu tayari tuko nyumbani, tuna faida ya nyumbani, na kwamba tukishaweza kumaliza hapa, tunakoenda ugenini ni kwenda tu kusukumiza na kumalizia na mchezo ukawa mzuri zaidi. Lakini all in all, tumelazimisha sare, na kikawaida kama unavyojua Simba ni watu ambao wanabadilika. Kwa hiyo wanaweza kashangaa wakaenda kule wakapindua meza vizuri na tukaweza kupata point 3. So tunajipanga, tunakwenda kwenye mchezo mwingine kwa sababu tayari imeshatokea, hatuwezi kuongea chochote, hatuwezi kulia, hatuwezi kufanya nini. Lakini cha msingi tumepokea matokeo, na nafikiri tu kitu cha msingi ambacho Simba wanatakiwa kuendelea kuimarisha ni swala la ulinzi, kwa maana ya kwamba umeshafunga mtu alafu dakika zilizobaki zimebaki chache. Ni nini kinachoshindikana kwa ajili ya kulinda goli moja ili uweze kupokea point 3? Nafikiri hilo ndio swala ambalo mimi naliona kwamba wanatakiwa kulifanyia kazi sana. Wanatakiwa kulifanyia kazi sana kwa maana ya kwamba safu ya ulinzi kuna wakati wanajisahau, kuna wakati yani wanatengeneza mazingira ambayo ni mepesi zaidi kwa mpinzani. So tunakoelekea kwa maana ya raundi ya pili ama game inayofuata, mimi nafikiri waendelee kurekebisha, waendelee kuyafanyia kazi kwa sababu hii sasa tulitegemea point 3 lakini imeshashindikana. So nafikiri tujipange kwa ajili ya mchezo mwingine.
Umeumizwa na hicho ambacho kimetokea hii leo?
Lazima umie kwa sababu kikubwa unapokuwa nyumbani ama kikubwa katika michezo kama hii unapoanza amini ligi mapema namna hii, kikubwa watu wanachosaka ni point 3. Lakini ukishadondosha point 3 basi unakuwa katika mazingira ambayo kidogo unapata wasiwasi, unaona. Lakini point ya msingi ni kwamba mimi nafikiri yani Simba kuna jambo la kufanya kwa maana ya kwamba yani lazima wakae chini, wamalize migogoro, wamalize matatizo, alafu waone timu inataka kwenda wapi. Lakini tofauti na hapa, mimi nafikiri tutaongea sana, lakini kila kitu kiko wazi.
Unadhani kuna kitu kinaitafuna Simba? Unadhani kuna kitu kinaitafuna Simba hii?
Sio kwamba kuna kitu kinaitafuna Simba, jambo liko wazi. Simba wanapaswa tu wabadilike kwa maana ya kwamba kuanzia safu ya ulinzi, washambuliaji, viungo na nini, yani kila mtu ajitume, kwa sababu unapoangalia game ili uweze kushinda lazima kila mtu aonyeshe energy, lazima kila mtu aonyeshe nguvu. Lakini kama hauwezi kuonyesha nguvu, kupata matokeo ni ngumu. Sababu ukiangalia kama goli la waliolisawazisha halikuwa na tija, halikuwa na uzito sana. Ni mistake ndogo ambao wamefanya mabeki alafu wakaadhibiwa. Kwa hiyo nafikiri ndio swala la kufanyia kazi.
Kuelekea michezo mingine, Jwaneng Galaxy ugenini, lakini Wydad Casablanca pia ugenini. Kwa hicho ambacho umekiona hii leo, Kinatafsiri nini kuelekea michezo ya mbele? Bado matumaini hapo?
Uzuri wa Simba ni kwamba yani anaweza akakubadilikia sehemu yoyote na wakati wote. Tunawafahamu Wydad, tunawafahamu wa Galaxy, mchezo wao tunaufahamu, hata wao sio wageni na hao wachezaji. Kwa hiyo cha msingi tu ni kwamba yani watafsiri kwamba sasa mpira umeshaanza, ligi imeshaanza, yani lazima wafanye mazoezi, lakini lazima watengeneze fitness zao, kwa sababu kingine kinachowagharimu nafikiri ni fitness. Wachezaji wengi kidogo hawana fitness, na hilo nafikiri ni swala ambalo nafikiri viongozi wanatakiwa walifanyie kazi, yani wapate fitness, kwa maana wanapopata mpira isiwe rahisi mtu kukupoka mpira, kwa sababu tunaona sehemu zingine mtu anapata mpira lakini mtu anakuja na mnyang'anya kiurahisi sana. Kwa hiyo nafikiri kuna shida ya fitness ambao wanapaswa kuifanyia kazi, na wakishalifanyia kazi na safu ya ulinzi pia, yani wakawa wamejipanga, wanaelewana. Nafikiri ni kitu ambacho kinawezekana kabisa, kwa sababu mpira ni dakika 90, mpira unadunda. Alafu isitoshe Simba sio mgeni kwenye haya mashindano, amecheza karibia na hizi timu kubwa zote. Kwa hiyo nafikiri kikubwa tu ni kwamba wajipange, wakubali, alafu wawe tayari kwa mchezo ujao.
Umeridhishwa kwa kiasi gani na performance ya Che Fondoh Malone? Alianza kama kiungo wa ulinzi katika safu ile pale. Umeridhishwa kwa kiasi gani na performance yake ile?
Che Malone ni mchezaji mzuri. Che Malone ni mchezaji mzuri, na hata leo walivyojaribu kumtoa nyuma wakampeleka katikati, unaona jinsi alivyokuwa akizunguka, anasaidia mipira kwenda mbele, lakini ni mtu ambaye ana uwezo kukaa.